Baby. Shika hapa. Nini hicho? Basi naomba uchome hivi vitu.
Nichome.
Yes.
Mama Ndelia. We Mama Ndelia. Njoo. Mandela. Umethubutu vipi kutoa vitu vyangu ndani? Na umevipeleka wapi?
Hivyo vitu nimempa Bakari.
Umempatia Bakari vitu vyangu?
Ndio mume wangu.
Lakini hivyo vitu si umevikuta ndani toka nimekuoa wewe umevikuta vimo. Leo hii unakuja unavibeba unampelekea mtu baki kweli?
Yaani mimi sielewi kilichofanyika. Yaani alivyoniita tu akaniambia nije nichukue vitu vyako nimpelekee. Sikuelewa nini kinaendelea pale.
Unabeba vitu vyangu unampelekea mtu baki, na unajua kabisa hivi vile vitu ndio vinatufanya sisi tuishi, tule, tusaidie na watu wengine. Leo unavibeba unampelekea mtu baki. Hivi unatumia akili kweli we mwanamke? Vitu vyangu, kazi yangu. Hivi nikufanye nini we mwanamke?
Naomba unisamehe.
Odi mtaalamu. Mtaalamu odi.
Nipo huku.
Bwana Ndele huku.
Karibuni.
Asante
Karibuni sana.
Asante.
Habari za huko?
Salama kabisa.
Naona mko wawili hapa. Hujawahi kuja naye huyu. Ndio nimemwona leo hapa. Nani yako labda?
Huyu ni rafiki yangu kipenzi sana.
Ah, sawa. Rafiki yako. Ehe, mapya.
Mapya bana.
Ndio.
Yule mgonjwa ambaye nilikuja kukuelezea mwanzo. Bwana tulimshika. Sasa wakati tumshika kipindi tunampeleka nyumbani.
Sawa.
Kwa bahati nzuri tukakutana na huyo Hidaya.
Ah, Hidaya.
Ndio.
Si nikwambia?
Ndio uliniambia Yeah, nikakumbuka moja kwa moja kwamba huyu ndio aliyoniambiaga mganga.
kwamba msaada upo. Sawa.
Kiukweli mganga, mimi nimekuja uweze kunisaidia dawa tena.
Dawa.
Kwa sababu ya kumtafuta huyu mbaya wangu. Atabidi kuniharibia ndugu zangu na wengineo.
Unajua dawa kwangu hapa kumetokea matatizo. Mimi hapa nimetoka zangu nakuja kurudi nakuta mke wangu kila kitu kabeba. Kapeleka kwa jamaa huko, kuna jamaa mmoja anaitwa Bakari. Vile vitu vikaenda vikachoma moto.
Vitendea kazi vyangu. Kwa hiyo sasa mimi sintochoka kukusaidia. Nitakupa pete. Na hii pete itakusaidia mambo yako yataenda vizuri tu.
Ndio.
Maana hapa hapo unaponiona hapa, hata nguo zangu zote zimechomwa, ndio maana umenikuta niko hivi kila laia tu. Na sio kawaida yangu.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi tu labda nitawasaidia, niwape pete nyinyi mwende basi.
Nitashukuru sana mganga.
Sina kingine.
Itakuwa jambo jema.
Ndiyo. Na hii wala hata sio ya kufuata ndani. Nitawapa tu ninayo hapa. Utaenda nayo, utaivaa tu, haina masharti.
Sawa. Mnaweza mkaondoka. Nashukuru sana mganga.
Nashukuru sana mganga.
Basi sawa.
Asante.
Huyo.
Mkuu ameniagiza mtoto.
Nashukuru kwa neema yako. Nashukuru kwa ulinzi wako. Nashukuru kwa msaada wako. Nashukuru jinsi ulivyonitendea Baba. Nasema asante. Nasema asante. Asante Baba. Mungu, nakabidhi familia yangu Baba. Baba, kailinde familia hii, iweke mkononi mwako Baba. Mlinde dada yangu, mponye, mponye na ugonjwa uliompata Baba. Muumba mbingu na nchi, nanyosha mkono wako wa kiume.
Kamguse mwanangu kula aliko, kamlinde mwanangu kula aliko. Tuma malaika zako watakatifu, tuma malaika yako Gabrieli aweze kumlinda mwanangu kula aliko. Baba, nasema asante, nasema asante kwa neema na ulinzi wako. Na sikubali Baba kwa maneno yako, na unasema Baba asante, nitakulinda we mwanangu na familia yako. Baba, nakuita jina lako, naliita jina lako Baba. Baba, naliita jina lako, naliita jina lako masaa haya tena. Nasema Baba, njoo, shusha malaika zako wakakae pande nne pale alipo mwanangu, wakamlinde, wakamlinde Baba. O Mungu wangu, natuma moto wako mtakatifu, nawasha Baba, nauwasha Baba, nauwasha Baba. Fire! Fire! Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunawasha moto. Fire! Fire!
Nimemtoa kwenye uwanja wa majini.
Majini?